Sisi kama viongozi ambao tumekuja kuwakilisha wengine ni kuwa tunasema hatutaki muguka ndani ya pwani. Na si kuwa hatutaki tu, hatutaki kwa sababu uko na madhara. Kuna madhara ambayo yamejionyesha waziwazi, si yale ya kuficha. Na kama paka mtoto mdogo anajua madhara ya muguka, hii ni kumaanisha Kenya nzima inajua. Na madhara zaidi, wale wenzetu ambao pia wanakuza muguka, tena wanarudi na wanaongeza vitu zingine, madawa mengine katika huo muguka. Wamefanya kama ambaye Coast ni dumping site ya madawa yote. Wanaleta muguka wenyewe tayari ni mbaya, alafu unapulizwa madawa ambayo yanazidisha kuharibu afya ya yule mwenye ana consume.
Since the respective coastal counties issued the executive orders prohibiting the entry, transportation, distribution, sale and use of muguka and its products within respective counties, the muguka ban has occupied the national conversation space, and for a good reason. The ban on muguka in Jumuiya counties za Pwani has ignited a national public debate and the pronouncement by the executive, judiciary, and the entire, and if not the entire, but majority of the 47 counties, as a matter of extraordinary public interest. Many have pronounced themselves and shared varied opinions on the subject: doctors, politicians, parents, religious leaders. The ban on muguka by three counties in the coastal region sparked outrage in the producing counties of Meru and Embu. The producing counties' outrage was due to the financial losses that will be incurred by the muguka producers. Were our actions as consumer counties justified? Yes. They are, because various researchers conducted showed that the impact on adolescent, youth and adults threatens their very existence and productivity in society.
Kwa mara ya kwanza tumeshikana wabunge waliochaguliwa, wale waliotoka mamlakani, religious leaders, magavana wetu na kila mshikadau wa pwani kusema kwa sauti moja kwamba pwani tunakataa muguka. Mheshimiwa Rais, hata mara nyingine wakati tulianza vuguvugu hili, magavana walipoingiza kidole wakasema executive order, maybe walidhania kwamba sisi wabunge pengine tungebaki nyuma. Lakini kilichonifurahisha kwamba my all members, I have 46 members katika Coast Parliamentary Group, wote walikuja pamoja na tukasema kila county tutaunga mkono magavana wetu ili swala hili la muguka liwe ni marufuku ndani ya pwani. Yale madhara ya muguka, Mheshimiwa Rais, yakiendelea another 10 years, we will not have a generation in the coast region. We will lose a generation. Na kwa sababu gani? Wengine wanauliza, Mheshimiwa Rais, kwa nini sisi wa pwani tunalalamika na muguka uko Kenya nzima? La msingi ama la kukumbukwa ni kwamba pwani imekuwa na changamoto za kihistoria. Tumekuwa na changamoto ya vijana wetu wengi, ajira imekuwa ni shida. Hatuna viwanda vikubwa vya kuweka hawa vijana wawe na shughuli ama to engage them. Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuomba unapofanya maamuzi sana sana yale ambayo yametuleta leo, tunakuomba for you to be safe, turuhusu sisi pwani tusikubali muguka. Wale wengine hatuna shida na biashara yao, wauze Kenya nzima, lakini sisi magatuzi yetu sita ya pwani wasije, ili wabaki, haitakuwa kwamba tumewakosea mahali.
Ilianza kidogo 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 kidogo. Juzi nilikuwa natembea huko nikaona mwalimu na wanafunzi wote wako mahali kwa kuuzwa muguka, wote wananunua. A teacher and a student. The danger we have today, if I build a school, in the next 5 years, I have to build a school and then a rehabilitation center. That is the danger we have at the coast. Kwa sababu muguka, people look at it kama uraibu, but it is more than a psychotropic substance. Inazidi madawa ya kulevya. Unajua ile madawa ya kulevya unapata kidogo hivi unakuwa juu. Ile unakula nyingi na iko rahisi. So they consume more than hiyo madawa ya kulevya because of the quantity and the price. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi na wewe we agree that education is a great equalizer. Education is a great equalizer. But at the coast, we are disequalizing education through muguka. So when these young people get that money, 20 shillings, 30 shillings, anapita mahali inauzwa muguka, Ananunua muguka, anaweka kwa bagi ya vitabu, anaenda akitafuna. Akiwa shule, akiingia kwa darasa, anatoa kidogo, anatafuna. Akienda nyumbani, anapitia, anatafuna. It is just too much and it is destroying a generation. We will not have a coast region with productive people in the next 10 years kama hatuta ban muguka. If we will not ban muguka.
Lengo letu ni kwamba muguka uko rahisi, hata shilingi 20 unapatikana na mtoto akala. Sasa mtoto wako wa shule ukimpatia shilingi 20 ya chakula cha break, ananunua muguka. Na hiyo ndio hatari kubwa. Na kwa ajili hiyo mimi nimeongea nao na wameniambia maneno nyeti, na sote tu watu wazima. Wakaniambia kwamba hii ikishakuwa addicted inaingilia maeneo nyeti ya yule mwanaume na mbegu za mwagika zenyewe. Sasa swala hili mimi nimeuliza si mmoja si wawili, nikashtuka sana. Kama tena mmoja mvuta bangi aliniambia afadhali bangi, manake bangi inakustimulate kufanya kazi, hata kama ni hiyo mambo mengine, kila kitu, lakini hii inaua. Sasa kama muguka utaachiliwa uendelee, basi tujiandae, mtutafutie kazi sisi maimamu na mapasta, maana makanisa tutafunga, vijana hawapo, hakutakuwa na ndoa na itakuwa ni dhiki.